Kwa mataifa. Maombi kwa uenezaji injili kwa mataifa. Maanake tunaposema mataifa tunaisema dunia, ikiwepo na Tanzania yetu pamoja na mikoa yote, wilaya, tarafa, kata na vijiji, hata hapa Manyoni pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatuwezi kupeleka huo uinjilisti na umisheni tukiacha hatua hii ya maombi. Maombi yanatangulia, na maombi yanapotangulia yanakwenda kutengeneza mazingira. Amen, amen. Kwa hiyo kwenye hiyo peji ya 133 pale kwenye mstari wa 10 chini kuna neno la msingi, nitalisoma. Anasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Hawatazuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itatajwa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Yesu asifiwe. Tunaona Paulo anatupa msingi kwa habari ya kuomba na kwa habari ya kukesha, lakini wakati tunaomba huku tukiwa na moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoachilia maombi yetu, tunapoachilia kuomba kwetu, kuna mahali tunatengeneza mambo ambayo macho haya hayawezi kuona. Tunajua kuna upinzani mkubwa. Inawezekana hata hapa kwenu Manyoni, kwenye anga hili na kijiografia pia na kimaeneo, kuna mahali pamekamatwa, lakini kwa njia ya maombi tunakwenda kufungua kwenye miji hii ya Manyoni na pia anga hili la Manyoni. Na hivyo anasema, kwa maana mtaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, watafanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Na hii itasababishwa na hatua ya maombi ambayo wewe unaiomba. Maanake maombi yako yanakwenda kutengeneza mazingira, na yale mazingira yatafanya kwamba watu waongezeke, na watu wanapoongezeka watatafuta wapi waende kuishi. Hata hapa Manyoni leo kuna maeneo hayana watu, maanake hayajakaliwa na watu. Lakini tunapoomba watu wanamfahamu Kristo, watu wanafunguliwa, wanamjua Yesu, tunawafundisha maneno ya Mungu, na wanapokwenda kutafuta makazi, maeneo ya kukaa, watakwenda maeneo ambayo miji haijaenea. Kwa hiyo tayari tunamiliki maeneo yale, kanisa linakuwepo eneo lile. Kwa hiyo maombi ni msingi sana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu nasifiwe. Jambo la kwanza kwenye ile peji ya pili tunaiendea au peji ya kwanza, maombi na uenezaji injili kwa mataifa. Maombi ni msingi mkuu katika ufalme wa Mungu. Bila maombi, mpango wa Mungu kwa ulimwengu hautotimia na hautofanikiwa. Maombi huongeza kazi za Kristo kutoka himaya ya juhudi au nguvu za kibinadamu mpaka kwenye nguvu za Mungu. Kwa njia ya maombi kuwa mshiriki katika kazi ya Mungu, na tunahama kutoka katika muda kuingia katika milele. Kushiriki nia ya Mungu milele. Tunayo mamlaka dhidi ya shetani kupinga mipango yake, kuvunja nguvu zake na kuachia mateka wake. Maombi yetu hubadilisha ulimwengu, hufungua milango iliyofungwa, hufanya wasiomwamini Mungu wamwamini na hukuza ufalme wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwa njia ya maombi, tunaona mamlaka dhidi ya shetani na kupinga ile mipango ya Mungu kwa njia ya maombi.
Kuna mlango unakwenda kufunguliwa. Na kwa namna hiyo basi, tunapotamani kufanya kazi hii ya uinjilisti, tunapotamani kuona kanisa limeenea, tunapotamani kuona kanisa linaongezeka kiidadi na kimaeneo, jambo la kwanza ni maombi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye himaya na falme za shetani kuna namna ya kuzuia, kuna namna ya kuweka mapingamizi ili kwamba tusifikie lengo lile ambalo Mungu analihitaji kwenye lile agizo ambalo Yesu ametuagiza. Na shetani kazi yake ni kuzuia, lakini tunapoingia kwenye maombi, hata kama tukiwa hapa hapa, tunaweza tukaileta Tanzania, tunaweza tukaleta dunia, tunaweza tukaleta ulimwengu, kwa sababu maombi hayana mpaka. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona himaya za shetani zinafunguka, hivyo maombi yanabadilisha ulimwengu na ulimwengu hufungua mlango mpana kwa ajili ya watu kuachiliwa mikononi mwa shetani kwa njia ya maombi. Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, sala ndiyo njia pekee ya kuongeza nguvu zetu haraka kwa ajili ya kuvuna mavuno anayotaka Mungu. Njia ya kuongeza mavuno ni maombi, sala. Ufunguo wa kuhubiri ulimwengu, yani Injili, na kwa njia hiyo ni kutayarisha njia ya kurudi kwake Kristo Yesu. Inaweza kuwa ni sala yako na yangu. Mkristo ambaye hawezi kwenda kwenye eneo la kufanya umisheni kwa ajili ya utumishi binafsi, anaweza kuwa na jukumu la kuhubiri Injili kwa njia ya sala, maombi. Hakuna jambo ambalo Mungu analijali huko mbinguni sasa hivi kuliko kukamilisha kazi yake ya uinjilisti na umisheni wa ulimwengu mzima. Mungu anataka nyumba iliyojaa wageni kwa ajili ya karamu ya harusi ya mwanawe kwa bidii, harusi yani kanisa. Kurudi kwa Yesu Kristo kunacheleweshwa mpaka watu wote wa kila mahali wawe wamesikia habari njema, lakini udhaifu wetu katika kuvuna na kushuhudia unaweza kuchelewesha kuja kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwa njia ya maombi kuna jambo tunalihimiza. Tunaona kwenye mstari huo kwa watu walio na Biblia wanasema yanamuhimiza Kristo Yesu kuja. Kwa nini? Kwa sababu kanisa litaongezeka kiidadi. Maana Yesu hawezi kurudi kama akiona wageni kwenye nyumba yake wako wachache. Yeye akija kama bwana harusi kwa mabibi harusi, anatamani kuona nyumba imefurika wageni, lakini nyumba haiwezi kufurika wageni na kujaa kama mimi na wewe tukiwa wavivu katika hatua za kuingia kwenye hatua za kuomba, tukiwa tukiingia kwenye hatua za uinjilisti na umisheni, ili kuwaleta watu wamfahamu Kristo, kuyaleta mataifa watu wamfahamu Kristo, kuleta kabila, kuleta lugha, kuleta jamaa na watu wa kila aina. Tunapofanya hivyo, maana yake kwamba tunafanya kwa njia za maombi, anga linafunguliwa, kazi za shetani zinaachilia, minyororo iliyowazuia inawaachia, watu wanafurika makanisani. Maana yake kwamba ni maandalizi sasa ya bibi harusi juu ya bwana harusi ajapo, maana anatazamia kuona wageni wamejaa katika nyumba yake. Yesu tunamfanya asikawie pale mbinguni. Lakini tukiwa wavivu katika kuyafanya hayo, tunamfanya Yesu achelewe kurudi kwake, maana hawezi akarudi kama nyumba yake haijajaa wageni. Haleluya, haleluya. Maana yake kwamba hata mchungaji alipokuwa na vision ya kujenga jengo hili, si ndio, amekadiria tu kwa wakati huu. Lakini nikwambie, kazi hii ya uinjili na umisheni kwa njia ya maombi, tunaposimama kila mmoja kwa nafasi yake, maana yake tunatazamia kuona ili kanisa linakwenda mara tatu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hivyo hivyo na mahali pengine na mahali pengine na Tanzania yote. Hivyo hivyo na mahali pengine Afrika na bara la Afrika lote. Hivyo hivyo na mahali pengine Ulaya yote. Hivyo hivyo huko sio Australia yote. Yesu akiwa mbinguni, maana yake tunamuhimiza kurudi sasa kuja kulichukua kanisa. Kweli wakati mwingine tulikuwa tunatamani sana Yesu arudi, lakini bado Tuwajibike zaidi kuwaleta watu kwa Kristo Yesu ili nyumba yake ijae wageni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie sasa hilo ni jukumu lako la kuomba. Mwambie hilo ni jukumu lako la kuomba. Amina. Amina. Lakini tunapotazama kwenye hicho kipengele, twende pale chini kabisa, tunaona nne, jukumu la kuhubiri ulimwengu mzima kimsingi linategemea ushuhuda na sala na maombi. Ni lazima yatayarishe njia kwa ajili ya uinjilisti na umisheni. Ni lazima maombi yafuatilie na kuhifadhi tunda la mhubiri. Ni pale tu kanisa linaposali ndipo panapoweza kuwapo wavunaji wa kutosha wanayejitoa kwa ajili ya kuhubiri Injili kwa ulimwengu na mavuno ya ulimwengu. Kwa hiyo maombi yetu kuna namna ambavyo yanakwenda kuhimiza jambo, ile shauku iliyo ndani, ile huduma iliyo ndani, kile kipawa kilicho ndani, ile karama iliyo ndani inawahimiza wale wainjilisti wanaweza kusimama kwa ajili ya kuhubiri Injili. Lakini hayo yanakuja kwa njia ya sala na maombi yako. Unakwenda kuamsha hali ya utume uliye ndani, unakwenda kuamsha hali ya huduma iliyo ndani ya mtu ambaye inawezekana yeye hajajitambua vizuri, lakini maombi yanasababisha hilo jambo. Na kama yanasababisha hilo jambo, manake tayari timu ya uinjilisti na umisheni inaingia kazini. Inapoingia kazini, inakwenda kuleta mavuno, maana Biblia inasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Tutawahimizaje watendakazi kama tusipokuwa tunao? Tutawahimizaje watendakazi ili wainue hiyo hali ya utumishi ambayo imenyamaza? Lazima maombi yako yatakwenda kuamsha pia kiwango cha Roho Mtakatifu, yeye mwenye uwezo wa kuamsha hizo huduma zilizolala. Pia maombi yako yanakwenda kuamsha kiwango cha Roho Mtakatifu ambacho hiyo karama na huduma yako imenyamaza. Yeye akiwa kazini, basi utainuka mwenyewe pasipokuambiwa inuka, wala mchungaji asipokuambia inuka, wewe mwenyewe utainuka, utakwenda bila ya kushauriwa na mtu awaye yote, maana ndani humo unasikia kuna mzigo hakukaliki, umebeba, sema nitautua lini huu mzigo? Ndio maana Paulo anasema mtuombee, maana hiyo siri iliyoko ndani yetu ipate kufunuliwa, maana nina mzigo. Kama mzigo haupo, omba. Kanisa omba, wachungaji tuombe, washiriki tulio nao, kuna huduma ndani yao, lakini inawezekana tumenyamaza, na ndio maana na wao wakanyamaza, ndio maana Roho Mtakatifu akanyamaza na wao wakanyamaza. Lakini maombi yangu na maombi yako yatakwenda kuamsha hiyo hali ya mtu kuona kwamba kumbe naye ndani yake kuna jambo la kufanya. Haleluya, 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 haleluya! Hebu mwambie jirani yako uko tayari? Mwambie tena, hajasikia, uko tayari? Amen, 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 amen. Muda utoshi sana, muda utoshi sana. Hebu twende pale chini, jambo kama la nne hivi. Usidharau dakika moja, kila moja ina sekunde 60. Ukiipata itumie, usitumie vibaya au ukaipoteza. Kama utasali dakika yako ndogo tu, yaweza kuwa na thamani ya milele. Siku moja ni masaa 24, wiki moja ni siku 7, mwaka ni miezi 12 au majuma 52 ambazo ni siku 365. Sala yako ndiye nafasi yetu ya kugeuza dakika na masaa na kufanya thawabu ya milele na muda wa duniani kuwa baraka za milele. Sala ni moja ya shughuli za kicha Mungu kabisa ambayo mtu yeyote hapa duniani anaweza kuifanya, pengine ndiyo shughuli ya kicha Mungu kuliko zote. Hii ni shughuli ya wakati wote ya Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa hakika muda unaweza kushirikiana na Yesu. Roho Mtakatifu ndiyo matumizi ya busara zaidi yanayoweza kufanya kwa wakati wako. Kwa hiyo tunapotumia muda vyema, ndivyo ambavyo kule mbinguni.
Awamu yetu ya umilele. Hiyo dakika moja na hizo sekunde usizidharau, hiyo siku usidharau, hayo majuma usiyadharau, na huo mwaka usidharau. Nenda kwenye hatua ya kuomba, na ndivyo ambavyo unaweza ukasababisha jambo. Leo tumekuwa tunautumia muda wetu vibaya, tumejishughulisha na mambo mengi, lakini hayakuleta faida kwenye ufalme wa Mungu. Lakini huyu mwandishi anasema tunapojishughulisha kwenye dakika, tunapojishughulisha kwenye saa, tunapojishughulisha kwenye majuma, hiyo shughuli ni shughuli ya kicha Mungu sana kuliko ya shughuli zozote nyingine. Na hapo ndipo ambapo tumepoteza sasa ongezeko la kanisa. Hapo ndipo tumepoteza sasa kufikia ulimwengu kama agizo la Yesu Kristo, kwa sababu tunautumia muda vibaya. Hebu tumia muda wako vizuri. Tangu sasa masikio yako yanaposikia habari hizi, kama ulikuwa unajitoa sana kwa mambo yasiyoleta faida kwenye ufalme wa Mungu, tumia sekunde uliye nayo, tumia dakika uliye nayo, tumia saa ulilo nalo, tumia juma ulilo nalo, ili uweze kuzaa matunda. Na hiyo ndiyo kazi ya kwanza au kazi ya kimsingi kulikoni ya mambo yote ambayo leo wanadamu tunashughulika nayo. Tunashughulikia mambo ya baraka sana sana sana, sijui kufanya nini, kufanya nini, lakini tunaacha jambo la msingi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa maana yake uelewe hivi, pamoja na hayo mambo ambayo tunaishughulika nayo mchana kutwa, lakini kumbuka kuna dakika yako ya tosha, kuna sekunde yako ya tosha, kuna saa lako la tosha kwa ajili ya kuzaa matunda juu ya ufalme wa Mungu. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na kwa namna hiyo tukijizoeza hivyo, tunafanya mwana wa Mungu pamoja na Roho Mtakatifu kushirikiana pamoja na sisi katika hiyo kazi tunaifanya. Yesu asifiwe sana. Kitabu chako wewe ambaye mwenye kitabu, kuna michoro pale ya matufe, yani mataifa mbalimbali au mabara mbalimbali. Kuna Australia, kuna Ulaya, kuna Asia na kuna Afrika, kuna Ulaya, kuna Asia, kuna Australia, Marekani ya kaskazini na Marekani ya kusini. Alafu unaona kuna mikono pale imewekwa juu ya huo mzunguko, hiyo ramani. Kwa hiyo nini Mungu anataka? Mungu anataka mikono ya watu wenye maombi iwe inainuliwa na kuileta Tanzania, iwe inainuliwa kuileta dunia, iwe inainuliwa kuileta mabara yote ya dunia, ikiwepo huko Marekani ya kusini, ya kaskazini, Australia na Ulaya, kwa mikono. Sasa inategemea mikono yako unaitumia kwa namna gani. Watu ambao wanaitumia mikono yao kwa njia mbalimbali zisizomfaa Mungu. Wengine wanaitumia mikono yao kwa ajili ya kuwapiga wake zao, kwa ajili ya kuwapiga watu wengine, kwa ajili ya kufanya mambo ya uganga na ushirikina. Lakini leo tunaona hapa kwenye mchoro huu watu wameinua mikono yao kwa ajili ya kupeleka mabara haya mbele za Mungu. Hatuwezi kufika Marekani ya kusini, hatuwezi kufika Marekani ya kaskazini, hatuwezi kufika Australia, hatuwezi kuifikia dunia ikiwepo na Tanzania, kikiwepo na kijiji hiki sijui wilaya au tarafa, lakini kwa njia ya umisheni na uinjilisti, kwa njia ya maombi tunafika. Tunafanya shetani aachilie mabara hayo, tunafanya shetani aachilie bara letu la Afrika, tunafanya shetani aachilie kule Ulaya, tukiwa hapa hapa. Maombi hayana mpaka. Yako mambo yana mpaka kwenye maisha yetu ya kila siku na desturi zetu, lakini sio maombi. Maombi yana mpenyo mkubwa, yana spidi ambayo isiyoelezeka. Wakati mwingine tukaiona roketi ina spidi kali sana, lakini nataka nikwambie spidi ya roketi tunayoidhani inaweza ikawa chini kuliko ya spidi ya maombi. Tunapoomba tuombe kwa kuamini, maana ndivyo hata maandiko yanavyonena kwamba kila yeye amwendee Mungu kwanza lazima aamini. Leo tukiamini tutaleta hapa Manyoni, tukiwa hapa hapa, vijiji vyake, tarafa Wepo sijui wapi, Kongo, Nigeria, tukiwa hapa hapa, tutaileta Ulaya huko sijui tukiwa hapa hapa, kwa kuwa maombi hayana mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chini kwenye hiyo michoro tunakwenda kukazia pale, sema Mungu anataka kutumia maombi yetu na sala zetu kwa ajili ya uinjilisti na umisheni kwa mtu, nyumba, wilaya, kisiwa, mji, mkoa, nchi, bara na mataifa yote. Kwa hiyo ufanisi wa juhudi za uinjilisti na umisheni zinategemea maombi yetu kuwezesha Roho Mtakatifu kufanya kazi kwa uweza. Sema amen, amen. Maombi yetu yanawezesha Roho Mtakatifu huko ndani kuamka na kuifanya hiyo kazi kwa uweza wote. Roho Mtakatifu akinyamaza, akiwa kimya, hakuna kinachoendelea. Maana yeye Roho Mtakatifu ndiye mwenye dhamana ya hivyo vyote ambavyo Mungu ametuwekezea. Yesu anasema mimi ninaenda sasa, nawaachia nyinyi. Wewe chukua talanta 5, wewe chukua talanta 2, na wewe chukua talanta 1. Nitarudi nione mmezalishaje talanta hizi. Na Biblia imetumia neno kama vile msafiri. Kwa hiyo ndani yako kuna talanta, wale washiriki uliye nao wana talanta, naye huyo aliyewapa hizo talanta atarudi, anataka aone zimezalishwa kwa namna gani. Lakini maombi yako na maombi yangu, kuna mahali panamuhimiza Roho Mtakatifu katika namna ya utendaji, na kwamba yanahimiza habari ya uinjilisti na umisheni ili kutimia haraka, maana yeye akisimama, Roho Mtakatifu ndiye mtendaji mkuu wa hizo huduma zetu, kila mambo yanakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katika hali ya mazoeleo, wakati mwingine pasipo kufahamu, Roho Mtakatifu anajua Bwana, anajua tu shida yangu mimi, anajua tu mahitaji yangu mimi. Huyu amenyamaza, atajuaje sasa? Wewe kwenye mawazo yako na fikira zako ndio unajua, lakini Roho Mtakatifu ili ajue, lazima wewe uingie kwenye hali ya maombi ili uamshe, yaani umwamshe yeye aliye ndani. Kumbuka kwamba kuna upinzani hapa kati ya mwili na yeye. Kipi ambacho kimepata nafasi kwenye maisha yako? Ni Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu amepata nafasi, hakika hayo unayoyatamani kufanyika, maana yake ni yeye anayekuhimiza ndani. Hayo unayetamani yawe ili yaje kwenye uhalisia, maana yake ni yeye anayekuhimiza. Lakini kama ikiwa tamaa tu ya mwili huu, hayatatimia, na kila siku unakuwa na shauku kuona kwamba mambo yanatimia kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hatua ya maombi pia tunaiingiza hali ya uinjilisti na umisheni kwa haraka, kwa sababu Roho Mtakatifu anaamka haraka tunapokwenda kwenye maombi. Maanake tunavunja kila hali ya mila iliyo katika moyo na vile ambavyo Roho Mtakatifu anavyoweza kuzikwa kwenye hali ya mwili. Kwa hiyo mwili unakosa kuwa na nafasi kwenye maisha yetu. Tunamruhusu Roho Mtakatifu atawale. Anapotawala anatuhudumia kwa kadri ambavyo yeye anatuongoza. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, tamani kuwa mwana maombi. Tamani kuwa uwe kwenye timu ya uinjilisti na umisheni. Mwambie tamani kuitumia mikono yako kama mwombaji kwa ajili ya kuyapeleka mahitaji mbalimbali. Kwenye peji ya 139 kuna michoro ya ramani pale, na mikono ya maombi iko pale, na amelishikilia hilo bara kwenye huo mkono, ameliinua juu. Lakini hapa tunapotaka kwenda kuhitimisha, kuna neno tunakwenda kulisoma pale chini kwenye ile mikono ya maombi. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno, kwa kuwa dunia itajazwa na maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yaifunikavyo bahari.
Malaika mwingine aliyekuwa na chetezo cha dhahabu akaja na kusimama mbele ya madhabahu, akapewa uvumba mwingi ili autoe pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya ile madhabahu ya dhahabu iliyoko mbele ya kile kiti cha enzi. Ule moshi wa uvumba pamoja na yale maombi ya watakatifu vikapanda juu mbele za Mungu kutoka mkononi mwa huyo malaika. Kwa hiyo walidumu katika kuomba, na tunaona inapohimizwa katika kuomba, na kwenye vile tupo tunaona kuna mikono ya maombi. Amesimama mtu huyu anapeleka bara letu la Afrika mbele za Mungu akiliombea, anapeleka Ulaya, anapeleka Australia, anapeleka Marekani ya Kusini, anapeleka Marekani ya Kaskazini kwa mikono ya maombi. Nini Mungu afanye? Mungu afungue kazi za shetani zilizowafunga hao watu, kazi za shetani zilizowafanya watu hao kuwa wanyonge, wasijue kesho yao, wasijue hali na mazingira wanayoishi. Tumesikia wakati fulani kuna vita, kuna matetemeko ya vita. Ukiomba hapa utaileta Kongo hapa ulipo. Ukiomba hapa utaleta Sudani ya Kusini hapa ulipo, ili mazingira ambayo wanayekutana nayo ya matetezi na njaa na magonjwa ambayo wakati mwingine mashirika ya Umoja wa Mataifa yako kule yamekaa, lakini sisi msaada wetu uko kwenye maombi. Shetani akaachilie hizo nchi, akaachilie nchi yetu ya Tanzania, akaachilie bara letu la Afrika, akaachilie mji wetu wa Manyoni, aachie nchi yetu ya Tanzania na mipaka yake. Kwa njia ya maombi tunayafanya tukiwa hapa hapa, tukisema Tanzania, tukisema mkoa, tukisema wilaya, tukisema kijiji, hapa hapa, tukisema bara la Afrika, hapa hapa. Na nimesema kwa kuwa maombi hayana mpaka, yanakwenda yanafanya sawasawa na vile ambavyo tulivyoomba. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Peji ya tatu tunaona kuna bara la Afrika. Peji ya nne kuna bara la Ulaya. Tano bara la Asia. Sita bara la Australia Pasifiki. Saba Marekani ya Kusini na nane Marekani ya Kaskazini. Hivyo tumejifunza kwa habari ya maombi kwa njia ya mataifa yote, na kwa mkono wako wa maombi tunakwenda kuyafungua anga, tunakwenda kuharibu kazi za shetani ambazo zimefika mahali zimetesa mabara haya, na bila ya kujali kwamba wakati mwingine tunasema sasa wale wa Marekani, wale watu wa Australia si wanaomba kuliko sisi, lakini nataka nikwambie sisi kupitia Roho Mtakatifu tuna viwango vya juu sana. Maombi yako yanakwenda kugusa kwenye mabara hayo, na maombi yako yanakwenda kufungua kazi za shetani na kuachilia hizo nchi na hayo mambo anayekutana nayo na hiyo mipaka ambayo leo ipo. Kwa maombi yako anga hili la Manyoni linakwenda kufunguliwa kwa mipaka yako. Ziko kazi ambazo shetani mpaka leo anazifanya. Ziko kazi ambazo shetani amefunga anga hili na wenyeji wa Manyoni hapa, na ikafika mahali watu wakajihesabia hapo wakasema, unajua bwana, mimi ni Muislamu, kwa hiyo ndio dini yangu hiyo ya baba na mama na mchongo. Ni kifungo hicho. Kwa maombi yako hicho kifungo kinakatika kwa jina la Yesu. Wako wenye dini wamezoelea miungu kule kwa mababu kwenye mawe kama haya niliyaona kwenye miti mikubwa, wanafanya ibada kwenda kutoa sadaka na kutoa dhabihu na kutoa makafara. Wao wakaamini hivyo, maana walipokea. Lakini kwa maombi yako hizo kazi kwa jina la Yesu zinakwenda kukatika. Naomba simama mahali ulipo sasa. Naomba simama mahali ulipo. Palipo Roho, tusaidie kwa maombi yetu. Roho Mtakatifu akawe kazini. Roho Mtakatifu akakutana na uwezo wa shetani na kukata minyororo ya shetani na kila vifungo vilivyofunga mataifa, vilivyofunga bara la Afrika, vilivyofunga wilaya yetu ya Manyoni, vilivyofunga nchi ya Tanzania na mikoa yote, kwa kuwa maombi hayana mpaka. Nasi tunaamini asubuhi ya leo shetani anakwenda kuachilia wale waliofungwa. Shetani anakwenda kuachilia wale aliowazuia, na tunakwenda kufungua mlango wa uinjilisti wa Na makafara na sadaka walizotoa na maneno waliyotamka, kwa damu ya Yesu tunaharibu ufalme, kwa damu ya Yesu tunaharibu kazi za shetani, kwa damu ya Yesu mamlaka zinapigwa, kwa damu ya Yesu falme zinakimbia, kwa damu ya Yesu Manyoni inaachiliwa, watu wa kabila zote na dini zote wamjie Yesu yake. Nenda mtu kwa mtu, nenda nyumba kwa nyumba, barabara kwa barabara, nenda komboa huo ufalme, vunja mipango ya shetani, vunja minyororo ya shetani, vunja kazi za shetani, hazina nafasi, hazina nafasi, hazina nafasi kwa damu ya mwana kondoo tunateka nyara, kwa damu ya mwana kondoo tunaharibu ngome ya mizimu ya huko Australia, tunaharibu mipango ya dhambi, tunaiharibu kwa njia ya maombi, maana maombi hayana mpaka. Katika jina la Yesu tumeharibu, tumeharibu, haribu, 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 haribu. Nenda Marekani ya kaskazini sasa, nenda Marekani ya kaskazini kwa njia ya maombi, tengeneza mazingira ya uinjilisti na umisheni huko Marekani leo, wakainuke wainjilisti na wamisheni, wakainuke makundi ya wana maombi kwa maombi yako yakainuke leo, wao wanaolekeza kuwafundisha wengine kwa jina la Yesu. Tunaharibu kazi za shetani, tunavunja minyororo yake na falme zake kwa damu ya mwana kondoo. Mazingira yaliyopita niwaambia, tunayaharibu asubuhi ya leo kwa damu ya mwana kondoo. Yesu uzima kwa mkono wake na kwa mamlaka yake amekwenda kutenda asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumekwenda kuharibu asubuhi ya leo, maana yuko Mungu ambaye yeye asikia maombi yetu. Nenda Marekani ya kusini sasa, haribu mipango ya shetani, haribu mipango ya shetani. Marekani ya kusini, nenda haribu kazi za shetani, nenda haribu kazi za miungu, nenda haribu mila na desturi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunawakomboa leo, tunawaondoa kwenye uteso kwa jina la Yesu, tunawaondoa leo kwenye roho za magandamizo, kwenye roho za mapokeo, kwenye roho ambazo wamezirithi na desturi zao. Vunja, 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 vunja minyororo ya shetani, vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu, vunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu. Nenda ilete dunia yote. Omba kwa ajili ya dunia sasa, omba kwa ajili ya dunia, ilete hapa Manyoni leo asubuhi ya dunia ikaachiliwe. Ina uonevu mwingi, shetani ameikamata dunia, amegeuza mawazo ya watu wa dunia, amegeuza fikira zao. Nenda iombee dunia, kazi za shetani zikapate kuachiliwa. Nenda komboa maombi, nenda komboa mateka kwa njia ya maombi, komboa waliofungwa kwenye vifungo vya dhambi kwa njia ya maombi, wakomboe waliofungwa na minyororo kwa njia ya mapepo na uonevu, kwa njia ya maombi. Ilete dunia mahali hapa leo kwa damu ya mwana kondoo.